Ya ni The Content na leo tupo na MC Anthony Luvanda katika The Content. Twende tukamsikie yeye anazungumza nini kupitia lile swali letu ambalo linasema kwa nini vijana wengi wanashindwa kufikia malengo yao. Baba, habari?
Ya salama sana, mambo vipi?
Pole na majukumu.
Safi kabisa.
Eti kwa nini vijana wengi wanashindwa kufikia malengo yao?
Ziko changamoto nyingi sana, lakini cha kwanza kufikia malengo sio jambo rahisi, ni ngumu. Na jambo linapokuwa gumu, hivyo hupelekea watu wengi sana kukata tamaa mapema. Lakini niseme tu kwamba kuweka malengo ni tabia na kuyatimiza pia ni tabia, na unaweza ukayaweka lakini usiyatekeleze. Sasa kwa mtu ambaye hana malengo zaidi, ndio kutekeleza ndio inakuwa ni ngumu zaidi. Wanasema, nitaongea kwa Kiingereza, wanasema you miss 100% of the shots that you never took. Utakosa 100% ya shabaha ambazo hukuwahi kulenga. Kwa hiyo kama hujalenga huwezi kupatia, utasema umepatia wapi? Kwa hiyo ndio maana Waswahili wanasema mwenda bure si mkaa bure, kwamba lazima pawepo na action ambayo inakuwa taken. Sasa katika sayansi zima ya kupanga malengo, cha kwanza tunasema kwamba lazima uyatambue hayo malengo. Identify the goals that you want to achieve, alafu write them down. Usikiamini sana kichwa chako. Kichwa kina mambo mengi. Kichwa kinaweza kikasahau.
Sasa vijana
Hususan vijana. Zaidi mwanangu hapa kichwa kimechemka. Yaani unavyoniona hapa mambo ni moto. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo, a lot of things. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanashauri kwamba chochote utakachokuwa nacho unataka kukiachieve, andika. Andika, toa kidownload, tunasema download kutoka kichwani kwenda kwenye karatasi. Lakini pia kwa sababu of course nitakuja kuiongea baadaye na nimeshaiongea mwanzoni kama tu kuweka msingi kwamba kutekeleza malengo ni tabia, kwa sababu sisi binadamu we are creatures of habit. Sisi ni viumbe wa tabia, tunatend kufanya vitu vile ambavyo tumevizoea, ambavyo tunafanya mara kwa mara. Kwa mfano, wewe saizi unavaa nguo unaonekana uko smart, lakini I can bet ukimuuliza mzazi wako atakwambia kabisa kwamba ulivyokuwa mtoto ulikuwa huvai nguo. Yani na wewe ulikuwa unaona poa tu, yani unaweza ukatoka sebleni,
na ulikuwa unaruka barabarani unakimbia
achana na barabarani, unaweza ukashangaa hata nyumbani kuna wageni, sebleni ukatokea tu huna nguo. Mpaka mzazi anakuambia wewe ficha, rudi kavae, nenda kavae, ficha hiyo, ficha hiyo. Unaona? Lakini kwa sababu umezoeshwa, umezoeshwa, umezoeshwa mpaka sasa hivi imefika mahali huwezi kuamka asubuhi ukasema sijui leo nivae nguo au nisivae nguo niende hotelini au niende town. Kwa hiyo inakuwa tu kwamba unaweza kusema nivaeje, lakini sio kwamba nisivae nguo. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu imeshakuwa ni sehemu ya tabia yako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata malengo. Malengo ni matokeo ya tabia. Okay? Collection of habits. Na unaweza ukaijenga tabia ya kutekeleza malengo. Na tunapojiwekea malengo maana yake ni kwamba tunataka tuwe na matokeo fulani. Sasa unapotenga lengo, kuna kitu kinaitwa nidhamu ya kutekeleza malengo. Kuna nidhamu lazima uiweke ili kuweza kutimiza hilo lengo lako unalotaka kulijenga. Kwa mfano, ukisema kwamba mimi nataka nifaulu kwa GPA ya juu au niwe na mabanda pale kadhaa kwenye semester hii, maana yake itakulazimu uwe na nidhamu ya kusoma kwa bidii, kuattend lectures zote, kufanya assignments zote ili tu uweze kuwa na banda lako mwisho wa semester. Kwa hiyo ni nidhamu hiyo hiyo inaendana pia katika maisha ya kawaida. Nyinyi of course mna focus zaidi kwenye mambo ya masomo na nini. Sisi huku mtaani tuna focus kwenye kutafuta hela, kupambana na afya pia.
kupambana.
Sasa nitatoa mfano wa afya. Kwa mfano, ukisema unataka uwe na six packs. Unajua nyinyi ni rahisi kuwa na six packs kwa sababu hamna hela. Lakini ukishakuwa na hela nyingi, ukawa una uwezo wa kula chochote unachoweza kukifikia kukila, kuna hali fulani ya sukari inaongezeka ambayo inakuwa inageuzwa kuwa mafuta. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile six packs ile inafutika na baki moja, tunakuwa na one pack. Sasa hii kuiondoa hii one pack, una six, sasa kuna kuwaga na one. Sasa ili kuipata six packs maana yake unahitaji kuwa na nidhamu ya kula vyakula vya vingine ambavyo sio vya jumuishi. Lazima uwe na special diet, lazima ufanye mazoezi. Hivyo ni vitu ambavyo vinauma. Kwa hiyo nidhamu ya kutekeleza malengo uliyoyasema. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema katika maisha unaweza ukasuffer two pains au maumivu mawili, maumivu ya regret au maumivu ya kutekeleza jambo.
Eleza jambo.
Kwa hiyo unaweza kwamba ukitaka kufanya kitu ukaumia kwa sababu unakifanya. Unaposema unataka kutengeneza banda, utakata, itabidi ukate muda wako wa social, ukate muda wako wa kujirusha ili usome. Yale ni maumivu, ujinyime, unaumia, lakini kwa ajili ya greater goal.
Ujinyime kabisa.
Lakini pia unaweza ukasuffer maumivu ya masikitiko. Da, ningejua mimi ningesoma mwanangu. Da, ningejua ningefanya kazi, ningejua ningeenda kwenye ile interview. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia sasa ni maumivu haya mawili, but we both suffer. So unatakiwa uchague kwamba utasuffer maumivu ya regret au maumivu ya kutimiza malengo yako. Kwa hiyo hivi vyote sasa vinapelekea mwanadamu akiangalia hayo yote, kijana anasema ah, to hell, kwa nini? Kwa lipi? Kwa faida gani? Yani ndo kuna msemo mmoja anasema kwani dunia ni yetu?
Hapo tushakapata bwana.
Ushasikia eh? Kwani dunia ni yetu sasa?
Kina Nyerere walishakufa.
Wakina Nyerere walikuwa manaina wamekufa. Hivyo unakuta mtu anakata tamaa. Lakini cha tatu ni kukosa uvumilivu wa mapambano. Kutimiza malengo bro, kunahitaji mapambano makubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kuwa labda ni mfanya biashara, unataka kuanza, una biashara ndogo ndogo, kila unampelekea biashara anakataa, unampelekea huyu anakataa, huyu anakwambia sina, huyu anakwambia sihitaji. Ile persistent ya kuendelea over and over na kutokatishwa tamaa inavunja moyo.
Sawa.
Kwa hiyo lazima uwe king'ang'anizi, tunasema katika maisha, umeelewa?
Uwe ruba.
Uwe ruba, ugande, ung'ang'anie, uende mbele. Lakini cha nne kama sio cha tano ni swala zima la kushindwa ku break down. Unajua malengo, unaweza kuwa na ndoto kubwa hivi, lakini ili uweze kuitimiza ile ndoto unatakiwa kuivunja vunja katika ndoto ndogo ndogo. Okay? Tunasema njia rahisi ya kumla tembo kummaliza yote ni kula kipande kimoja at a time. The best way to finish the elephant is one bite at a time. Ndio unasikia kala ng'ombe mzima kashindwa mkia tu. Yani tatizo ni kwamba anataka kummeza ng'ombe. Usimmeze ng'ombe. Ng'ombe unaenda unakata, unakaya.
Pande baada.
Pande utashangaa. Yani wewe tukikwambia tukusanye tufanye collection ya nyama ulizokula tangu mtoto, inaweza kama umekula ng'ombe wanne wewe mwenyewe. Lakini ni kwa sababu of a period of time.
Yes, yeah.
Na hata ukienda gym leo, hunyanyui kila chuma kizito unanyanyua, hapana.
Yeah, unaanza kidogo.
Kidogo kidogo, kidogo kidogo unajenga msuli wako kidogo kidogo, baadaye unashangaa unaweza kuweka hata kilo 100 ukazinyanyua. Kwa ndivyo ilivyo. Yes, ndivyo ilivyo na malengo ya kwako. Unaweza kuwa na malengo makubwa, labda unataka kuwa na frame Kariakoo, lakini uwezo labda huna mtaji wa kuanzisha frame Kariakoo. Unaweza kuanza labda kuwa winga Kariakoo pale.
Ya,
Winga, ushasikia lugha ya winga? Na watu wengi sana waliofanikiwa Kariakoo ni mawinga.
sikia sana. Ya, mawingu hapo wengi sana.
Wako wengi. Sasa wale wanakuwa na ndoto za kuwa bilionea, lakini anaanza kidogo kidogo, anachukua vitu kwa mtu anauza, anachukua mtu kwa vitu kwa mtu anauza. Na unaweza kukuta hana hata mtaji, lakini anaendelea kupiga mishemishe hivyo hivyo, anajikusanya, anajibana, hela yake ya matumizi yanakuwa madogo kuliko kipato. Matokeo yake anafanikisha na kitu kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, kutimiza malengo is a collection of efforts, ni mkusanyiko wa jitihada nyingi sana ili kuweza kutimiza malengo. Inategemea na wewe unataka kutimiza nini.
Yeah, okay. Je, kuna tofauti gani kati ya malengo na ndoto?
Okay, malengo na ndoto inaweza kuwa ni kitu kimoja, lakini katika utofauti wa scale au ukubwa. Ndoto is a long term, ni jambo kubwa zaidi. Malengo ni mpango mkakati wa kutimiza ndoto yako. Nitakupa mfano. Unaweza kusema labda mimi ndoto yangu ni kuwa bilionea. That's the ultimate goal. Is a vague thing. Billionaire how? Sasa ile how ndio malengo sasa yanapoingia. Ehe. Kwa hiyo why ndio hiyo ndoto kwamba nataka kuwa huu, okay, nataka kuwa billionaire.
Bilionea.
How ndio na set goals. Labda nitaanza kuwa winga, nitaenda kukopa, nitakomaa na biashara fulani.
Kopa.
Hata biashara ziko nyingi, maana kwa ubilionea lazima ufanye biashara. Biashara gani utafanya? Nitaenda kuiba, nitaenda kuuza madawa kulevya, au nitafanya biashara halali. Hizi zote zinaweza kukusaidia kuwa bilionea. Lakini je, unyoke au pinde pinde?
Unataka unyooke au upinde?
Umeelewa? Sasa hiyo ndio tofauti kubwa sana ya ndoto. Sasa ndoto na malengo, ndoto huwa inatekelezwa kwa kuweka malengo. Kuna kitabu kimoja John Maxwell Mwandishi wa vitabu vya leadership aliandika kitabu chake kinasema "Talent is never enough." Yani talent peke yake haitoshi, inahitaji nidhamu ya kuweka malengo, kutekeleza. Bro, kuna watu wengi sana wanaimba bafuni. Yani hizi single, mtu anatoa album kila siku bafuni, la, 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 anaimba vizuri lakini anaishia bafuni.
Yeah, inaishia bafuni.
Kuna wachezaji wengi wa mpira lakini wanaishia kwenye mpira wa vumbi wa mtaani.
Ila wavumba mtaani.
Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa uweze ku uplift your game kutoka bafuni kwenda studio, na studio iingie kwenye records ambazo zitachezwa either YouTube au kwenye FM stations, platforms zote zitakazokuwepo, Spotify na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali udownload strategies na tactics, na siku zote ndoto inaweza isibadilike, ila goals huwa zinabadilika. Hata tactics za kutekeleza nyakati, umeelewa?
Kutokana na zile nyakati.
Kwa sababu kwa mfano mtu anaweza kawa anataka kuwa mfanya biashara, lakini biashara zinabadilika. Tumeona kipindi cha COVID, biashara zimebadilika sana. Ya wakati sisi enzi zetu za ujana ujana wa kitoto, maana mimi bado kijana ujue, ingawa umeita baba wakati tunafungua, mimi mwenyewe bado kijana ujue. Sasa zamani wakati sisi tunasoma, internet ndio ilikuwa ndio imeingia
Yeah, inakuja mdogo mdogo.
mdogo mdogo, na it was a privilege kwa watu wachache kuwa na internet. Sasa zamani kulikuwa na biashara moja inaitwa internet cafe, yani kuna watu walifungua migahawa ya kuuza internet.
Yeah. Yeah.
Ehe, kwa dakika unaingia pale unakuta na kijumba chako umewekewa, una type.
Ambao kwa dakika.
Sasa kwa sababu wengi tulikuwa tunasikiza hata zile za kutype, unashangaa dakika zenyewe zishaisha, hata password hujaingiza, kwa sababu watu wana access kwenye simu, mtu anapata internet, hata document kwenye simu.
Anaandika hata document kwenye simu.
Kwa unakuta ile biashara tunasema ni obsolete, imepitwa. Lakini kama mtu alikuwa na ndoto za kuwa bilionea kupitia biashara, inawezekana kwa wakati huo, kwa sababu amejiset kwenye trend, akatengeneza hela nyingi sana kwenye internet cafe, lakini kwa sababu ni idea imepita, sasa hivi inabidi ajitengeneze upya. Lakini lengo na ndoto inabaki pale pale ya kuwa bilionea.
Kwamba kuwa bilionea.
Umeelewa? Vitu kama simu wakati zinaingia, unajua simu zilikuwa landline. Hii ndio maana inaitwa mobile phone. Kulikuwa na land phone au telephone ambazo ni hauwezi kutoka nayo nje. Yes. Sasa ilivyokuja mobile phone, waliokuwa wanapata ni wachache. Guess what? Kulikuwa na vibanda vya kupiga simu. Yaani kabisa watu walifungua kibanda
Kama kuna ile nyimbo iko kibanda cha simu.
kinachonitia wazimu. Umeelewa? Sasa back in the days those were the thing. Yani kama unataka kutengeneza hela lazima uweke kibanda cha simu. Sasa hivi imekuja vibanda vya M-Pesa, Tigo Pesa. Yaani ni hivi biashara inabadilika. Kwa kibanda kile kile lakini kibadilika badilika.
Biashara kibadilika jina.
Wale ndio walikuwa wanatupigisha simu wale, na walikuwa piga kwa dakika. Na ilikuwa kwamba wewe unaipiga unakatwa na unayempigia pia anakatwa. Yaani kupokea simu ulikuwa unakatwa na anayepiga. Kwa hiyo maisha yanabadilika.
Lazima uende kwenye kibanda na uende kwenye kibanda.
Yes. Kwa hiyo ni changamoto za namna hiyo. The reason why I'm saying this is because nataka tu nikuonyeshe kwamba ndoto inaweza ikawa iko pale pale, lakini malengo yakabadilika. Yeah.
Sasa vijana wafanye nini? Vijana ambao wapo chuoni, wapo mtaani, wafanye nini ili waweze kufikia malengo yao?